Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na CHIDI BENZ ambaye unajua mimi na yeye tumekaa naye hapa kwenye hii meza muda kidogo, so unajua tuna vitu vingi vya kuongea. Na leo Chidi bana, nimesema kwamba ukija at least tuweze kuongea baadhi ya vitu ambavyo hujawahi kuulizwa ama hujawahi kuongea sehemu yoyote pia.
Ah, ah,
Okay, kwa hiyo naamini utaenjoy, sio? Kwanza kabisa ni kuambie kwa mtu ambaye amekuwa akifuatilia anafahamu kwamba ulikuwa Arusha hivi karibuni, na actually kule kuna interview ambayo ilikuwa viral sana.
yes.
Unajua tuliongea kuhusiana na hiyo ulivyoenda na nini. A Town ulienda kufanya nini?
A-Town nilienda kufanya kazi, kufanya, of course, yani msanii lazima akienda mkoa fulani anaenda kufanya show.
Yeah. Yeah.
Ila pia msanii ambaye, sorry, ambaye ameshaenda huo mkoa mara kwa mara,
Mm. Yeah.
ana marafiki, ana ndugu, ana washikaji na nini nini, mademu na fulani hivi, unajua nini nini, unajua zile. Kwa hiyo unaenda tu kuishi kawaida kama ambavyo ungekuwepo Tabora, ungekuwepo Musoma, ungekuwepo Iringa, ungekuwepo kokote, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So nimefanya kazi kadhaa studio, nimeenda pale kwa DX Noise Maker au vipi bwana?
Mwanangu sana jamaa. Yupo bado, yupo ana still kicking.
Yeah. Ah, respect kwake, anapiga mawe vibaya sana na najiwe, yani nimefanya mawe pale kama matano hivi ya moto.
Ah.
Pia nimerekodi na Fidovato.
Yeah, Fido.
Yeah, Fidovato naona sasa hivi kwa Arusha ana moto yani.
Yeah.
Yeah, kwa nimefanya na Fidovato, nimefanya na watu wengine kadhaa, wasanii wengine. Kwa hiyo nimeenjoy tu. Nilisema tunataka nitoke kidogo Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna namna ambayo mimi mwenyewe najua issue zangu fulani mbili tatu, nikasema ngoja nitoke kidogo Dar es Salaam, nikae pembeni kidogo, nitafute wapi, mkoa gani, Morogoro nishakaa, Tanga nishakaa, nini, nikasema ngoja niende Arusha, muda mrefu sijaenda.
Yeah.
Nikaenda Arusha. Kwa hiyo kuachiliana na shows ambazo nilikuwa nimefanya, mambo mengine yote nilikuwa nimeyaset kwamba vile yatakujikutia huko huko Arusha.
Okay.
Yes.
Ulikutana mwanao TID vile vile A Town, yeah?
Sio mwanangu TID ni brother, yeah.
Okay.
Alikuja kwenye show pale na Duli pia.
Okay.
Yes, na hiyo club ambao alikutana naye alifanya TID, then akaja Dully Sykes. Umeona bwana, nao wote ni my brother ambao wamekuja nini tukakutana na TID aliniambia, nakumbuka kabisa yani, nakumbuka kabisa tumekaa kwenye kochi hivi, akaniambia oya, kama umekuwa mzuri hivi yani.
Yeah.
Mbona kama umekuwa mzuri, umekuwa handsome, umekuwa kama handsome hivi yani. Wewe kaa huku huku. Umeona bwana? Kwa hiyo
Kwa Arusha ilikukubali.
yeah, no, yani, naona sio Arusha ilikubali. Mimi mwenyewe nilijikubali, lakini Arusha ikanisindikiza, umeona, kwa kujikubali.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo afu nilikuwa nakula samaki tu.
Ah.
Yeah, nilikuwa sili kuku, sili nini, sili kitu gani, sili bagia, sili nini, mimi nakula samaki tu. Sio, umeelewa? Nimekula samaki tu, nahisi nimekula samaki kama labda kula kuku au nyama kitu kingine, nahisi ni kama mara mbili mara tatu, lakini yote nilikuwa nakula samaki.
Eh.
Hoteli kuna kaa chini wanapika supu ya samaki. Mchana naambia yule anipatie wali na samaki. Usiku tena naenda kule, kuna sehemu nilikuwa nakwenda pale kwa nini? Nimesahau picnic kitu kama hicho na samaki.
Eh.
Kwa hiyo nahisi ndio imenisaidia kunitengenezea afya fulani hivi na rangi nini kidogo, nimejisafisha. Tofauti na Dar es Salaam, jua kali tunapigwa na utosi, kwa hiyo tunakuwa kama tunakauka hivi. Kwa hiyo yani yes, kwa hivyo nilikutana TID club, akanipandisha stage, tukafanya pale show.
Mm.
Nakumbuka wakati tunapiga show kuna watu kama watatu walikuja wakaanza kunitunza mimi, umeona? Ni baada ya mimi kupanda tu ile ndio kaja wananitunza. Sasa wananitunza ile, yani TID aliimba nyimbo kama 5 6 7 hivi ya kutunzwa tajeo. Umeona? Anapokumbuka mimi, yani sijui kama labda sikuona hapo kwa mtu alimtunza, mimi sikuona. Kwa baada ya mimi kupanda jamaa kaja kanitunza.
Eh.
Alafu TID akakuwa anaita masiara kama ya nafikiri video ile ipo kama ndako nichukue hela zangu, jamaa akarudi nyuma. Alafu TID mimi akaniambia bwana shuka bwana. Umeona? Ambaye show Yangu bwana, iwe shuka bwana mzetu, wewe shuka. Nikamwambia bwana niache nipe, ameshuka bwana show yangu bwana. Nikaona hamna noma, nikashuka. Lakini baada ya muda DJ akaniambia bwana Chidi, vipi unaweza kupiga ukapanda ukapiga tena? Nikamwambia mimi yani nataka kupiga mimi nikapanda tena kupiga. Wale jamaa walikuwa wanatunza wakaja tena, umeelewa, si ndio akaanza kunitunza. Kwa hiyo kitu fulani walitengeneza kama masihara, lakini yes, lakini nilienjoy kukutana na my brother TID.
Yeah. Kwa ilikuwa vibe tu.
Duli bahati mbaya wakati ana perform mimi nilikuwa tena na show nyingine pia Arusha sehemu nyingine. Kwa hiyo yani nilipishana nayo kibahati mbaya. Kwa hiyo nilipomaliza tu kule ikabidi nitoke mbio, yani niwahi kwa Duli, lakini nikakuta tayari kashamaliza. Lakini tulikutana pia na Duli, tume have fun na nini story na nini habari. Lakini Duli pia akaniambia, bwana unajua kama umependeza hivi, huwezi amini, yani serious.
Yeah.
Bwana umependeza hivi, wewe sasa ukae huku sasa. Nikamwambia ama noma, nitacheki kuhusu kukaa huku. Nikamwambia watu kama watu wawili watatu wameniambia nikae huku, yani inaonekana niko fresh. Kwa hiyo yes, I enjoyed.
Majani yuko Arusha pia.
Yuko Arusha pia na nimefanya naye video pia.
Pengine utamfuata siku moja. Okay.
Majani sasa hivi anafanya video. Nafikiri sidhani kama audio nani muziki anafanya sana, lakini anafanya video na wimbo wa Fido Vato ambaye tumefanya naye kwa DX Noisemaker pale.
Yeah. Yeah.
Tumeshoot na Majani na ana vyombo full nini kila kitu, ana taa na ambazo yani ana vitu yani yeye tuseme mimi imenishangaza nimekuta wow, Majani ni yeye mwenyewe hela yake amepata, au kuna mtu
Ameinvest yani. Ana vitu vingi.
yeye ana vitu vingi vya kutosha vya kuisawasawa, umeelewa? Kwa hiyo tumefanya video ya Fidovato ambayo amenishikisha mimi, tumefanya video tulifanya na Majani Arusha.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah. Can't wait to see that. So Chidi, kwenye hii interview ya leo nimetengeneza kwenye segments kama 4 hivi ambayo ni format tofauti kwa sababu tushafanya interview hii ni ya tatu kubwa. Mbona leo nifanye kitu cha tofauti. Kwa hiyo nimetenga katika hizi segment kama 5. Ya kwanza ni Chidi pasua kichwa. Hii hapa kuangalia namna ambavyo wakati mwingine Chidi watu hawamuelewi kutokana na jinsi unavyoongea au na jinsi unavyofikiria baadhi ya vitu. Alafu Chidi kwenye headlines, story ambazo zimewahi kuandikwa kuhusiana na wewe.
Tuishie hapo kwenye watu ambao wanielewi, alafu baadaye utaniambia ya pili ni nini.
Ehe. Okay, sawa. Kwa hiyo tuanze na hii hapa ya jinsi ambavyo baadhi ya watu hawakuelewi hasa ukiongea.
Watu hawanielewi. Watu yeah, watu hawanielewi. Watu ambao wanielewi ni wale watu ambao wao wenyewe pia hawajielewi.
Okay.
Si umenielewa? Watu ambao wanielewi ni watu ambao pia wengine ni mashabiki wa wasanii wengine. Unajua watu wanasahau hilo kwamba unapoona mtu ana comment au anakuambia kitu fulani pale ba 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 ba, inawezekana wewe ni shabiki wa Fid Q. Si umeelewa? Aha. Ambao mimi kama mimi haikatazwi kwangu, lakini kwa ushindani ama nini lazima yule aongee kile vitu ambavyo anaona yeye, si umeelewa?
Okay.
Na watu vile ambavyo wanielewi ni vile ambavyo mimi nazungumza, siwezi kuact ama kuongea kama mtu mwingine. Yani mimi siwezi kuzungumza kama my brother AY, umeelewa? AY anaongea yani unajua ile yani unabisema huyu jamaa msomi wa muziki, yani huyu jamaa ni katoka shule, yani kama vile katoka darasani, yani si umeelewa? Yani kama katoka klasi mapumziko, jamaa akafanywa interview, si umeelewa? Si anaongea nice, unamuelewa kabisa, unamuelewa kabisa, wow, huyu anaonekana msanii mwenye maendeleo, yani kabisa, yani msanii anajielewa, si umeelewa? Kwa hiyo mimi watu wanielewe, wananichukulia vile ambavyo wananichukulia, lakini ilitakiwa watu sana sana wasikilize nini anachokisema.
Yeah.
Sio, umeelewa? Yaani saa zingine nakuwa nazungumza jambo alafu watu wanachukulia kama wanielewi, lakini wanapoteza maana ya kile ambacho nimeongea. Lakini kwa wale ambao nao hawajielewi, sio, umeelewa? Nimewahi kusema kitu siku moja kwamba ukiwa una GB 3, sio umeelewa, sijui.
Yeah.
Aha, alafu mimi nimekuzidi sawa na GB 10, umeelewa, sijui. Wewe huwezi kupata maana, sio umeelewa, sijui, kwa sababu tayari kichwa uwezo wako uwezo mdogo, umeelewa?
Uwezo wako mdogo, IQ ndogo.
Lakini mara nyingi nakuwa niko sawa tu, ila sasa Labda mtu anafikiria labda niongee si kama nani, si kama Ommy Dimpoz ama si hivyo kwa, lakini yes, kwa upande huo mimi nabaki mimi kama mimi, nakuwa straight na niko straight hivyo.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
So kitu kingine ambacho pia watu hawakukielewa ni kwamba kuna ile tukio lilitokea kwenye introduction ya Wasafi mwaka jana, Diamond akakusurprise amepiga chorus pale. Wengi waliichukulia kwamba Diamond ana mapenzi kwa brother, ameamua kufanya surprise na ngoma akaahidi kwamba ingefanywa promo, lakini kwenye interview uliofanya Clouds ulionyesha kutopenda kile kitendo kama alikusurprise. Kwa wengi walishindwa kuelewa kwamba Mondi alikufanyia fadhila au alikufanyia kitu kama brother kwa upendo, lakini wewe uliichukulia negative.
Kiukweli mimi kama Rashid Abdalla Mohamed Makwiro naongea ukweli kabisa.
Yeah.
Watu wengi naokutana nao wanazungumza kusema Diamond nakupenda sana. Unajua Benz, unajua Benz, unajua Diamond nakupenda sana.
Yeah.
Unajua Benz, unajua mdogo wako Diamond nakukubali sana. Na ni kweli, na mimi nikutana naye na si kuna ile bwana vipi bwana Diamond, vipi bwana brother, what's up, mambo vipi, shwari, yani ile tunazungumza sawa.
Mm.
Sitaki kumuongelea sana kwa sababu naona kama sehemu nyingi ninazofanya ma interview naulizwa lazima watie Diamond.
Lazima wakuulize hiyo. Yeah.
Sitaki kumuongelea.
Haupendi?
Yeah, no, yani sipendi kiukweli.
Okay.
Kiukweli kabisa sipendi kumwongelea Diamond, lakini na yani sitaki apate feeling ya yeye kwamba labda mimi na nazungumza kuhusu yeye labda kutaka sio anaita kiki au labda watu, sipendi hiyo kiukweli, kwa sababu hainisaidii popote pale kiukweli, wala sio kitu ambacho mimi labda natamani kinisaidie sehemu fulani, ila ningeweza pia kutamani kisaidie sehemu fulani.
Ili mambo yako yaende. Okay. Yeah, okay. Yeah. Okay. Mm. Mm.
Umeona, tukija kwenye reality ni msanii mkubwa, mwenye maendeleo, umeona, ambaye mtu yoyote anatamani kufanya naye kazi, anatamani kuwa naye, kuwa rafiki yake, anatamani kuwa naye, yani kila mtu anatamani Diamond, Diamond baba au bwana.
Mm.
Lakini mimi kiukweli, Diamond ni anaweza kaimba nyimbo zake zote, alafu mimi baadaye nikamwambia mimi naingia, mimi naenda kupiga Dar es Salaam stand up.
Mm. Moja tu.
Sawa, sio?
Yeah.
Nahisi unaelewa kinachotokea.
Mm.
Hit yangu mimi ambapo watu wengine hit yake moja tu hiyo moja nikapiga tu Dar es Salaam stand up. Potential ndio kwa pale nahisi mwenyewe anajua, oh hey, yes.
Yeah.
Yaani haijalishi una video hii umeshuti kwenye ndege, una video hii umeshuti kwenye yai, una video hii umeshuti kwenye milima, hii umeshuti kwenye video hii umeshuti na demu sijui ana mapembe, hii video umeshuti.
Kwani ai.
Yaani hiyo haijalishi. Si umeelewa kwamba yani hii ni kitu ambacho yeye mwenyewe anajua, anatakiwa ajue kwamba kweli ama uongo.
Eh.
Kwa sababu kila mtu anatamba, unajua.
Eh.
Yani muziki sisi kila kitu kila mtu anatamba, haijalishi blaza au blaza. Blaza anakuwaga pale ambapo mmekutana.
Eh.
Ndio blaza blaza, lakini ikiwa hujakutana ampo pamoja, sio blaza. Yani akiwa na mdemu wake, akiwa na mtu wake, ananiambia sio blaza, naye anaongeza kwa anaongea. So you know what I mean?
Mm.
Lakini mimi namjua Diamond ambaye mimi ninavyokumbuka bila kusahau, kabla sijamjua Diamond, kuna sehemu inaitwa Afri Center Ilala. Nimeenda pale, nafikiri sikumbuki vizuri, nilikuwa mimi na Luca Toni, yule alikuwa Bongo 5.
Ah, Luka, yeah.
Yes, Luca Toni, na sikumbuki nani binti fulani walikuwepo pale, lakini tunakula, then nikamaliza chakula, na wakati nataka kutoka nimeenda kunao mama mmoja mtu mzima akavaa kanga na mama wenzio wamekaa kwenye meza wamezunguka, wakaniita CHIDI BENZ, samani samani nakuomba. Nikaenda, habari, salama, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mimi naitwa Mama Platinum.
Mm.
Yeah, that's a true story. Yes, oh, Mama Platinum, okay. Sijui Platinum nani? Okay, Mama Platinum sawa.
Sawa, nashukuru kufahamu, shikamoo. Akaambia mwanangu anakupenda sana na mimi nakupenda pia. Natamani ufanye kazi na mwanangu. Nitamwambia mwanangu aje akufuate mfanye kazi wote. That's a real story. Si umeelewa?
Yeah.
Nikamwambia sawa. Ikaishia hapo, tukaendelea na shughuli zingine. Umeona, si nafikiri Lukatona alikuwa anaongea na Sisi Umari, kuna issue fulani hivi ya kazi. Akaniambia bwana, mimi naongea na huyu, nikamwambia huyu mama anasema mama Platinum mwanaye. Nikamwambia okay. After hapo Diamond alikuja nyumbani kwangu magorofani,
Mm.
wakati nasubiri kufanya kazi mimi, Sugu, Chege na Temba. Nafikiri hiyo kazi baadaye si ikaahirishwa the day hiyo ambayo wale wamekuja. Time hiyo there is people wananisubiri chini, wasanii wananisubiri chini ambao yaani pale gorofani, right?
Mm.
Like, kwa hiyo wasanii wanakuwa wananisubiri chini wengi, yani umeona. Nakumbuka Mwana FA na AY pia walifanya album kwa Mamu, akawambia alo, sasa hivi Chidi ndio yuko juu, fanyeni mpango juu chini, aidha mumshirikishe ama mumweke kwenye video, umeelewa? So nafikiri kitu kama walikuja kuniambia about hiyo swala hilo, umeelewa? Kwa hiyo kuna wasanii chini, but by the way, shout out kwa my brother Ifei, shout out kwa my brother AY, umeona, no hard feeling.
Mm.
Kwa hiyo wasanii wengi walikuwa wananisikilizia pale chini, La Familia, umeona.
Yeah.
Akafika Diamond, haina haja kusema sio amevaaje, alikujaje, sio, haina haja.
Mm.
Lakini alikuja akaniambia, bro bwana, mimi naitwa fulani fulani fulani, bro mimi hivi na hivi na hivi, mzimini ngoma yangu nini nini kwa Bob Junior. Siku hiyo hiyo nilimwambia bwana, twenzetu.
Mm.
Ila nakumbuka kabla nilimuuliza, wewe unavuta bangi? Akaniambia sivuti bangi. Nikamwambia unakunywa pombe?
Eh.
Akaniambia sinywi pombe. Nikamwambia unatumia madawa? Akasema natumia madawa. Mbona hunywi kitu chochote?
Mm.
Serious? Akaniambia mimi situmii kitu chochote. Mdogo wangu Nasib, right?
Yeah.
Nikamwambia sawa, nikamwambia usitumie.
Mm.
Lakini mimi kuna kitu nitakupa. Mimi kuna kitu mimi nitakupa. Hiyo naikumbuka milele na milele na milele.
Yeah.
Sio umeelewa? Na sio kama yeye nisisitizia kumuelezea yeye, hata angekuwa sijui msanii nani, sijui kumbili chaka, ni bado ningeelezea.
Yeah.
Just tupate reality na pia tuelekezane wasanii na hizi interviews.
So
Maana yake mtu anaweza akakaa hivi akasema lakini nakumbuka hiyo ni kweli, unajua.
mm.
Umeelewa? Si kuachana mambo ya ofisi, sijui una wafanyakazi una nini na nini, mbona sana nao wana judge.
Yeah.
Sijui pua nani yule, si nani ana judge, sijui nani, achana nao hao. Umeona eh? Nikamwambia kuna kitu nakupa cha kusaidia, yani the way umenifuata, the respect uko nayo na heshima yako na unaongea nini, mimi kwa kitu nitakupa na utashinda tuzo nyingi na utapata vitu vingi.
Mm.
Wapi studio kwa Bob Junior? Wapi Magomeni? Ambapo shuka chini, ngamba nani, washeni magari. That time nikisema tu washeni, watu zinawashwa.
Msafara.
Yes, msafara, nakumbuka ile.
Yeah.
Tukaenda studio, tumerekodi ile ngoma. Baada ya kurekodi ile ngoma nafikiri moyoni nalia, moyoni nalia. Baada ya kurekodi, tumemaliza kurekodi, wao sasa nishamaliza kupiga verse, mimi nimechill pale, wanajipanga, wanaitana. Alikuwa nafikiri yule manager yake si nani yule kadogodogo ile kembamba, papa nini, Miss Papa, Misifa, si whatever, yeah, Papa Misifa, Bob Junior, Diamond wameita, oh, unafanyaje basi namtoa, basi namfanya, basi namtoaje basi, nafikiri oya, jamaa mbona ameshaondoka?
Eh, Papa Misifa.
Kashasepa. Sasa mtu kaja na gari karibia 5 si 7, anakunywa ile mtungi anunua wewe laki 3 laki ngapi? Nyinyi mnataka kumpa shilingi ngapi? Mmevaa sani migogo hizi na vijinzi hivi na nini mmeelewa? Serious, serious, very very serious. Siongei chini hapa nakaa jisifia mimi mtu mzima.
Yeah, man.
Nao na shida zangu za kutosha, siwezi kukaa hapa ngasema nitambe kwa ajili ya Diamond, sio, lakini ni msanii mkubwa.
Yeah.
Najaribu kutaka wale watu wake wanaosema oh, chini unajua hivi, chini chini hivi, chini hivi, Wakae pembeni kidogo na waseme no, no, no.
Mm.
Bosi wetu alisaidiwa kwa namna ambayo jamaa alisaidia kwa namna ambayo imenyoka. Alisaidiwa kwa namna ambayo imenyoka.
Mm.
It doesn't matter umetoa wimbo, hujatoa wimbo, umefanya video, hujafanya video, lakini ulisaidiwa kwa namna ambayo umenyoka. Sikukujudge.
Yeah.
Sikutaka kujua nikuulize tu unakuta bangi, hapana, unakunywa pombe, hapana, unakunywa hiki, hapana. Ah, okay, sawa basi usitumie hivyo kwa sababu muziki wenyewe tayari ushetani. Na ukitumia mavitu tayari ni maushetani.
Mm.
Unajua wengi wanatumia mavitu baadaye inakuwa mambo sio mazuri. You know what I mean? So ukiwa normal, unafanya maendeleo mazuri, utafanya maisha mazuri. So umeelewa? So mimi nilimsaidia yeye bila kujudge chochote, na mama yake aliniomba mimi.
Mm.
Mama yake mzazi aliniomba mimi. Mama yangu sijui kama amewahi kumuomba yeye, si haijawahi, lakini mama yake mzazi aliniomba mimi, na ndio maana kwenye video ya Mashallah kuna binti yule anayepiga ile chakacha, ile chaka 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 chaka.
Mm. Mm.
Nasibu alikuja na ule binti na begi. Mama akasema huyu binti inabidi ukamuoe.
Oh.
Inabidi binti umuoe, nimekuja naye afu wewe ukae naye, wewe unaweza ku. That's a serious matter.
Yeah.
Na ndio maana yule binti yuko pekee kwenye ile video yangu Mashallah na Mzee Yusuf.
Mm.
Hakuna binti mwingine mule ndani. Kwa hivyo mimi yule sikumuhitaji wala sikutaka na wala hajakaa eti kavaa kapendeza. Sijui yule binti ni nani, but that, I think now yule binti anajua yeye ni nani. Yaani yeye anajua yeye ni nani sasa hivi, yani katika hii dunia ya Under of my shoulder, anajua yule binti ni nani, si umeelewa? Lakini yupo kwenye Mashallah peke yake binti, na sikumuita wala sikumuhitaji.
Yeah.
Ile video yangu sikuhitaji binti.
Mm.
Ile wimbo ni Bongo Flava, Bongo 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 Flava. Mara nyingine najiuliza unozula namna gani, naongelea Bongo Flava.
Yeah.
So sikuhitaji binti mule ndani. Ingawa niliwahi kuzungumza na Jokate Mwegelo nikamwambia kwamba I say natamani ungekuwa kwenye ile video. Na ilikuwa iwe hivyo, lakini sijui baadaye ikawaje ikawaje ikawaje, sikumbuki vizuri, si umeelewa, sijui.
Mm.
No hard feeling, umeona eh? Respect kwa Jokate pia na namwombea heri ya kokote alipo, but yule binti nililetewa na Nasibu, na Nasibu mule ndani yumo mwishoni anacheza kama densa kwenye Mashallah yangu, si umeelewa?
Yeah.
Akiwepo yeye, Taasisi Masela, Dinob na Halil Mtula na wengine na wengine, si umeelewa?
Yeah.
So huko kote sio kama ni jambo ambalo tunahitaji tukae hapa tumuelezee Diamond, tumuelezee, sio kipindi chote, lakini ni kitu ambacho kinanihinda kwa sababu kuna vitu vile vitatu vimetokea, alafu nasikia wafanyakazi wake wanazungumza wenda wazimu, sijui yule pua nani yule nani, oh si blaza alikuwa sijui nani, alikuwa utovu wa nidhamu sijui nini.
Yeah. Mm.
Yule pua pia naye alikuja kutoka Kigoma, walikuwa wako wawili, sijawahi ongea hii level sijui kitu gani, walikuwa wawili, walikuwa ndio pua, yeah, walikuwa oh, ni pua umeona, walikuwa wako wawili kundi.
Mm. Ah, Baba Levo. Alikuwa sija kusomi bado. K-Town people.
Thank you.
Mm.
Wimbo wao tunaishi nao nini nini nini, wamenishirikisha mimi, wananifuata Ilala kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, na wananiomba kwamba tunaomba bro, tumetoka Kigoma, tunaomba tusaidie, wewe ndo msanii wetu, wewe ndo brother, wewe tunakuomba, wewe ndo nini, tunakuota, tunafanya nini, tunakuomba bro, leo na kanda mbili, lakini yeye ana mwenzie.
Eh. Mm.
I don't know yule mwenzie sasa hivi yuko wapi. That's pua, sijui mwenzie yule yuko wapi. Yaani hichi ni kitu wewe mwenyewe unatakiwa kujua kwamba yes, hapa tunakosea kwa bro. Sio kama eti brother akishindi anakaaga anaanza kusema majina ya watu, anaongelea stories za watu.
Yeah.
No.
Mm.
Sihitaji kuongelea issue za watu. Lakini that time wakati nawasaidia na wafanyia hivi vitu, sikutegemea kama baadaye uweze ukakaa eti wewe ukanisema mimi eti brother alikuwa hana nidhamu, brother sio alikuwa anafanya nini? Wewe kwa sababu eti unaita sio unajiita chawa Diamond, are you serious Diamond wewe yule unaita chawa wako? Like serious? Sijaweka hivyo.
Sijawapeleka hivyo.
Mm.
Like Nasibu, yani serious na ustawi uliokuwa nao my brother, Maula, unachawa sijui yule anakuongelea mambo yako wewe, like serious. Sasa yule jamaa hivi na demu. Yule pua na demu yule.
Ana mke yule na watoto.
Ah, sasa wewe wewe sijui man, lakini sitaki kuongelea familia yake kama mwanamke kwa sababu I respect that, but man, unaishi kwa kuitwa ni wewe chawa, unamwongelea Diamond ndio chawa wewe, ndio unapewa kazi, unafanya kazi kituoni, wapi wapi, show mimi mchongo nini, kwa sababu chawa.
Yeah.
Are you serious? Are you serious? Mtoto wa mjini kweli, a man, a strong man.
Yeah.
Unaishi kwamba mimi ni chawa, ni baridi tukikaa, unajua misisi, unajua sasa hadi lugha.
Anamuita baba yake, baba yake.
What the damn, what the what?
Yeah.
What the what? Yo, I'm from Milan, my brother.
Mm.
Can't do that. I can't do that. Tuonane na watoto, tusionane na watoto, wajue kwamba brother anasema I can't do that.
Mm.
Mimi nilikuwa na kasimu tu damani nani nani nani, sijai kuleta chawa. That's why tunaheshimiana nao tukutana.
Mm.
Dito nani nani, you know what I mean? La familia man. Sio chawa. Yaani kama sasa hivi nilikuwa nimuite Tunda chawa. No. Si umenielewa?
Yeah.
Why you like unaishi eti kwamba mimi chawa? Yaani kabisa umekaa mimi chawa. Ah, come on. Kuna kunguni, god damn it. Na chawa anakaa kwenye uchafu. Kwa sisi tunaokaa sometimes matatizoni, chawa anakaa kwenye uchafu, kwenye line humu, kwenye boxer, you know what I mean?
Yeah.
Chafu. Unajielewa kweli mtoto wa kiume, you strong, you right, you okay, you like you okay? Unajiita chawa, you okay? Are you okay? Yaani kwenye nani, are you okay wewe kweli, are you okay? Mwanamume are you, yani are you okay? Naulizia hapo, are you okay hapo kweli?
Mm.
Hapo nani kwenye wanaume, are you okay? Kama mimi chawa unaishi hata upate shilingi ngapi?
They're making money on a pesa.
It doesn't matter. Mwanamke wako anakaa na wewe analala wewe akikaa hivi kwenye kitandani usiku anakuangalia kushika pona kuchezea najua wewe chawa. Ah, come on. Come on. Hakuna mwanamke anaweza kuwa serious na wewe. Mimi I love, mimi napenda wanawake unajua. Hakuna. Yaani kabisa kaka kushika baby. Napenda pua yako. Baby afu masikio mazuri. Baby wangu chawa. Ah, come on. So umeelewa? It's something yani ambayo sio sawa.
Okay.
Na yeye huyo anayefanyiwa uchawa pia naye hayuko sawa. Wezi la ruhusu hiyo. Eti na umekubali na unampa sifa huyo na unampa yeye mapene nini unampa nini unampa nguvu unampa power kwa sababu chawa anaongeleaga mimi anasifiaga mimi, that means you are crazy. Si umeelewa?
Mm.
You crazy. Baada utafute watu ambao useme hao watu wanaandikiaga miziki mizuri, hao watu wanapiga mavinanda, hao watu wanapiga magita manini, hao watu wananipa maalo, tukikaa unatuambia unachawa. Na yule jamaa mwingine nani yule mweusi yule nani Njaku si nani?
Mwijaku yeye.
Yeah, you crazy.
Simuona amejenga jumba kifahari huko Kigamboni.
It doesn't matter. Mi sina.
They're making money.
It doesn't matter. Mi sina hata hilo jumba kama hilo, but I'm a real man.
Mm.
A strong man. Mi ni mwanamume, yani real man. Sina jumba kama hilo, nisidanganye. Ila mimi I'm a real man. Yaani ukikutana na mimi like habari salama, mambo habari mzima, afu nakuangalia mambo vipi bro? Kwa salama mzima, na binti yako akikutana mimi mwenyewe anatikisika, anajua hey, the man mzima. Bwana brother ni wapi nje kutembea? Nakwambia bado natembea jangwani, mimi nashinda jangwani sana kule. Na mchikichini kule uninjo kule mimi. Yaani sina jumba hilo.
Hey.
Wow, that's nice my man, una bonge la jumba. Wow, wow, nice. Lakini sio chawa. Si umenielewa?
Mm.
So lazima tu understand kwamba hii tabia sio nzuri. Na wasanii wengi sana unajua ni nani, unajua wengi sana mchicha mwiba, unajua wengi sana Hii kitu watu hawaongei, lakini wasanii wengi ni mchicha mwiba, wengi sana, wengi sana. Naweza kusema namba 1, 2, 3, 4, sitaji kama Dudubaya. Sababu Dudubaya alikaa akaanza kutaja na maana imemsumbua. Dudubaya mwenyewe alikuwa ananiambia gadi mimi mwizi, sina kaba watu, sina waibia, unakumbuka zile?
Yeah. Yeah.
Sasa hivi Dubai maskini ya Mungu kaisha, zidi kukonda, yani nyama imembana mifupa, unajua umeona si umeelewa? Siendi huko, simsemi, namwombea Mwenyezi Mungu awe okay, kwa sababu hata mimi sikuwa okay, na yeye ndo alikuwa anaongelea watu, anawaambia watu kwamba siko okay, nimechoka, si vitu gani naiba na kaba nafanya nini.
Yeah.
Namwombea Mwenyezi Mungu amjalie, amsaidie katika matatizo aliyokuwa nayo, mweke sawa. Lakini tunarudi kwenye usawa, usitaje majina ya watu kwenye swala kama hilo, kwa sababu mtu atakuuliza, vipi baba, ulinichungulia chumbani ukaniona au
Ushahidi.
uliniona nampigia mtu viuno au vipi bwana?
Mm.
Kwa sababu inabidi useme bwana, nimekuona unamsongea mtu ugali. Inaenda kumsongea mtu ugali. Unajua ugali sio, unajua ugali usonge yani ugali kusonga ugali lazima ujitahidi bwana, vipi uliona msongea mtu ugali au vipi bwana?
Eh.
Lakini wasanii wengi sana wako sawa. Wai wanang'ang'aniaga kusema mimi madawa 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 kama vile mimi hospitali, wakati wao sio sawa. Mimi kuna brother yangu mmoja alikutana naye Morogoro kwenye show, akaniambia bwana wewe sikiliza bwana, hizi story sisi hatuzipendi unajua. Lakini saa zingine naga bora bwana, watu hata wasema madawa, mimi sijui kusikia watu wasema wewe nani hapo wewe cho a om pandinga o, umeelewa? Yani ndio hivyo.
Yeah.
Mimi kakako bora nisikie hivyo mambo ya madawa kuliko nisikie tena wewe kubenchon chempon kebenchon benchon. Wewe sijui. So tufanyeni vitu, tuunde vitu.
Yeah.
Umeelewa? Tusiongee vitu eti kwa sababu we chawa, we sijui nani, we sijui nani, unamsema nani. Kiukweli sijakasirika, lakini nimekuja kuumia sana baada ya kusikia matatizo ya show zile, na alafu baadaye kaja kusikia si hadi nani wewe naongea nini Diva sijui nani.
Yeah, mtangazaji Diva.
Yes.
Yeah.
Na eti pia naongea, unajua baba anajua nini yule Dima maskini, mtoto wa kike yule ajuagi lolote maskini. Yule anaongeaga tu vitu juu ya vitu. Yule ajuagi lolote. Yaani unamuona kabisa mtu huyu hajui lolote huyu. Yaani huyu ni mtu ambaye anasoma taifa habari, haba anasoma habari leo jijini Dar es Salaam sokoni kumeuzwa nyanya, afu yeye anakuja sokoni paliuzwa nyanya, ila na vitunguu vilikuwepo. Anajuagi jambo, umeelewa sijui. Na eti kaja akanisema mimi yule ambaye I know simjui sana, lakini yeye ni wa kwanza kunipigia mimi.
Mm.
Unajua kuna ile kwamba I don't know you, but wewe ni wa kwanza kunipigia mimi.
Yeah.
Yaani tukiongea swala la simu, wewe ni wa kwanza kunipigia mimi. Brother, mambo vipi na nini, mimi na kipindi naomba tuje nini nini. Okay, nikaja. After that tumejuana. Then wakaja na mtu wake, na habi wake, nani yule mganga yule wa dini nani? Nimesahau yule habi wake.
Yeah, ikiwa wanamfahamu watu, yeah. Mm.
Yes, ambaye mimi namjua, yani the way mimi namjua. Sasa sijui kama yeye labda akikaa anaweza akachukulia hii kama aende kwenye sehemu zake aseme ah, yule kanisema mimi vibaya, mimi kwa nini mimi sikubali, mimi mke wangu nini sijui, lakini I'm like yo, I'm real, I'm real. Anajua yani yeye, yani anajua mimi vizuri, afu anajua mimi namjuaje. Nishataka kumkabaga yani ofisini kwake kwa sababu ya jambo fulani, umeelewa sijui.
Mm.
Yes, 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 Yule habi wake nani?
Mm.
Nani River.
Yeah.
Yes, namjua vyema, nakwambia. Sikuwa nishenda naye Zanzibar kufanya hivi na hivi, nishitaka kumkabaga ofisini kwake Magomeni pale. Pembeni kina Sabrina, ndio lala. Yes. Ila akaniambia bwana sorry bro, naomba nisamehe bwana, nimejua nimekosea, I'm sorry na nini na nini. Nikamwambia basi anyway, it's okay. But usidanganye siku nyingine mapigo hayo. Okay, kama hii ni tabia yako kudanganya, kutapeli, wenda wazimu, usifanye tena, unajua.
Mm.
Hicho ulichokifanya umetapeli, umedanganya, if there's my mom involved.
Mm.
Don't do that again. Leo ningekukaba, ningekuzingua, ningekuburuta barabara nzima, yani tena na hizo kilo zako sijui 43 si ngapi hizo, ningekukamata nikuburute njia nzima hii, you know what I mean? Don't. I'm a G, right? Don't. The way una believe, just believe that way. But si hata ana interview ile kafanya na mimi kwa kipindi fulani akaanza kushutua, ana upenda ustaa kitambo. Yaani alikuwa anautaka anautafuta kweli kumpata yule binti na kuingia kile DIAMOND, yani kautaka kweli yani. Alikuwa anautafuta. Anautaka. So wasikae wanapenda kunizungumzia tofauti wakati wote unajijua, da huyu jamaa mimi alinifanyia hivi bwana, da huyu jamaa alinisaidia hivi bwana, da huyu jamaa alinifanyia hivi, wote wanajua.
Mm.
Ndio maana nimesema tumeanzia DIAMOND, unajua nimekuja mpaka huku, you know what I mean?
Yeah. Fanya kazi na nini.
Yote kuonesha kwamba you see this way.
Mm.
Nishai kutana issue fulani, radio fulani ilitangaza, sijui kanaruhusiwa kutaja radio, Clouds FM walitangaza kwamba Soudy Brown alitangaza kwamba CHIDI BENZ alienda Magomeni somewhere na panga kwenda kuna umdai mtu 10,000.
Taja tu. Mm. Yeah.
Wewe kusikia kitu?
Yeah.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Gone true story.
That's a true story. Usiku kama saa 9 nakatisha Magomeni kwenda kumfuata whoever namdai, nikakutana na yule Kitale, aitwa Kitale na yule mwenzie Stani, right?
Mm. Mm. Yeah, Stan Bakora.
Yes, Stani yule bwana mdogo anasema mimi wakati niko shule watu walikuwa wananiita CHIDI BENZ kwa sababu nilikuwa na act kama wewe, naimba muziki yako, nafahamu kama mimi CHIDI BENZ, kama the way Stani alikuwa anasema wakati niko shule alikuwa pia CHIDI BENZ, you know what I mean?
Yeah.
Kitale yeye ndo aliona blaza unaenda wapi? Nikamwambia bwana, da, naenda hapo bwana hapo. Akaniambia blaza, mbona unapanga nyuma bwana hapo? Bwana, nani panga? Ah, nimesahau kwa sehemu nilikuwa nani shambani hapo nilikuwa nikata. Ah, blaza bwana unapanga, wapi unaenda nani tena tatizo? Lilete bwana, nikamwambia achana nao. Umeelewa?
Mm.
And serious nilikuwa napanga kweli. Kwa hiyo Kitale katika story story we talk a lot of stuff, lakini Kitale alimwambia ule Stan, I think kama wanakumbuka leo today wakiona this interview, sema that's true.
Yeah.
Kitale alimwambia Stan, unamuona huyu brother huyu anataabika, ndio sisi tuna, I swear Mungu wangu ananisikia kama yuko juu, kama yuko chini, kama yuko kushoto, kama yuko kulia, kama yuko chini, sio yuko wapi Mungu wangu mimi.
Mm. Mm.
Simeelewa. Lakini alimwambia yule bwana mdogo, na hivi unajua brother huyu anataabika, na anapotaabika huyu jamaa ndio watu sisi huku tuna eneo tunatoka tunapiga hela.
Mm. Tunapanda. Yeah.
Yaani huyu jamaa ni mtu ambaye anatumikia. Unajisikiaje ukiambiwa hivyo Sky?
I say.
Wakati huo mimi napanga yani huku nampata mtu aenda kumdai 10,000. Like serious.
Yeah.
Alisema alimwambia yule bwana mdogo Rostan. Yani you can call them, they can tell you that. Like yeah, yule Kitale anamwambia bwana huyu jamaa unajua anataabika.
Yeah.
Huyu jamaa utaabika ndo sisi huku. Alafu kabisa sio tu Bongo Flava, movie nini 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 huku ndo huyu jamaa unapomwona hii matabiko yake ni jamaa sisi huku ndo.
Mm.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Sasa leo unakuta Mr. Blue ambaye unaona kila siku anasema mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, sio demu wako, sio nani, sio nani, anajua mdogo wake, anampenda mdogo wake. Leo na anaanza kuongea mieusho kwenye mitandao wapi wapi wapi. Just because nimesema huyu alikuwa na ugomvi na DIAMOND.
Ile story ulioizungumzia Arusha kwa Mega FM kwamba ugomvi ambao Alikiba na DIAMOND wanao ni cha mtoto kulinganisha na Mr.
Sio cha mtoto, Alikiba na DIAMOND hawana ugomvi.
Blue. Okay.
Fly Alikay na Nasiba wana ugomvi.
Hata wale ya Mr. Blue na Diamond na ugomvi, sio na ngoma yao hiti bwana sasa hivi.
Yeah, kabisa kabisa.
Mapozi na nini na nini inapigwa nini hiti bwana, au vipi?
Yeah.
Na nasikia ina video, mimi sijaona video, ina video.
Yeah. Ngoma kubwa, video kali sana pia.
You see, sijaona pendeza na nini.
Yeah. Mm.
Yule mmoja ana tabia ya kuwa inspired na masanii fulani.
Mm.
Alafu baadaye sasa akishakuwa umekuwa fulani unasahau lile, sio unasahau, iko inside.
Mm.
Lakini unaificha alafu unaishi. Lakini wewe uko inspired na watu. Yaani kuna watu wewe unawazimia, yani wewe mwenyewe unapaga wanao yani. Kwa sababu unajua you're not original, right?
Unamzungumzia nani sasa?
Yule mmoja sio Heri Blue, mimi namuita Heri, sio Heri.
Blue. Okay. Yupi?
Na sio ba yuko na ana yani anavutiwa na Heri muda mrefu sana.
Na wasanii wengi sana wanakiri hivyo.
Ni kama yes, ni kama alivyokuwa anavutiwa na mimi. Nahisi anavutiwa na mimi mpaka leo.
Okay.
Najua this nigga, this brother is original, original.
Kama brother, yeah, umetangulia, yeah.
Sina mandege, sina manini, sina manini, sina nini, sina nini, sina na kitu kutani leo. Diamond, what's up, mama, shauri lako ukiuchuna usiongee, usiongee unajua the brother original.
Yeah.
Si unaelewa? The brother original na shida zote, matatizo yote, issues zote, but still unaweza kumkuta yuko na bonge la demu. Umeelewa sijui?
Mm.
Yaani haijalishi, kuna bonge la chuma. Pembeni yani mama, nakwaje shwari jamaa vipi? Ya na nini? Ah, Mnyamwezi, yani kwa sababu faa kunini nini unaniambia nini? Wewe mwenyewe unajua unaniambia nini? Kuvaa si meno, nimeanza kuvaa meno lini? Unajua kuna like, sisemi kumsema mtu, nimekwambia naongelea mimi soba, tunasema I statement.
Yeah.
Mimi nimevaa meno video ya CP si pwa. Kanipigia simu usiku, bana, usiku tutashuti vipi sasa hivi saa 2 kasoro, akaniambia naomba nikushuti tu, naomba uvale meno. Nimevaa meno chini na juu.
Mm.
Long time yo. Nilikuwa najiita a man with expensive smile. Nilikuwa nimependa kauli ya Prezzo alisemaga hiyo.
Yeah.
Unakumbuka eh? Yes sir. There is some stand up video. Nimekaa mwe sehemu na ukota tuzo hivi nikifanya nini?
Mm.
Nimevaa meno. Naongelea 2007, 2008, 2009 hiyo. Si umeelewa sijui nani anavaa meno juu na chini.
Ah, hiyo ni tambo sana hiyo. Mm.
Si dressing, si majina Gucci, si hizo Gucci, mimi kwa sijui hizo. Sisi we were fat fams, Kali Kanai. Si umeelewa?
Yeah.
Polo, Ralph Lauren, uko Timberland. Si umenielewa?
Yeah.
Yes, uko unaniambia nini wewe? Unavaa mavitu ya ajabu nini? Unaniambia nini? Kwa hiyo sometimes inabidi watu wajue kwamba respect the elders, umeelewa? Sijui respect, if I respect, usiweke watu waongelee, alafu you stop your people.
Yeah.
Why you asimamishe watu wake? Ule ana adabu ule mtoto.
Kama anakuheshimu kwamba why this is my brother, sitaki kukusikia ukimsema vibaya because I respect him.
Yes, kama na yes, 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 yes. I'm your brother.
Mm.
You remember you come to my house?
Mm.
Did I ever? Nishai kuja kwenye nyumba yako wewe? I talk to your mom. Wewe ushai kuongea na my mom?
Mm.
Why usistopishe your people? Kama kuna adabu we mtoto, we mtoto mbaya basi una adabu wewe. Na ni mbaya mnafiki kabisa, ni hutaki kucheka na mtu yoyote. Why you don't stop your people? We, si nani pua na kusikia unamsema no, don't.
That's my brother.
That's my brother.
Mm.
Oh, sijui kafanyaje mtu ana come on. Jamani, hata hii redio CTV nini, acha nini mambo hayo. No, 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 that's my brother. Kabla sijawajua nyinyi wote hapa. Yule jamani mwahi kwenda kumuomba jambo hata kama alinipa 5. Alimpa mjomba wake 5. Sikumpa mjomba wangu, sikumpa shangazi yangu, nikupa wewe 5. Why can't you stop your people? Stop your people. Una adabu, ana adabu ule mtoto.
Siwezi kusema sina love naye, aka sina noma naye mimi na maisha yake anayoishi wao, napiga makofi ikiwa mimi napenda, hata mimi namsifia, lakini una adabu wewe. Yaani wanifanya hata mimi mwanamke wangu ashindwa kunijudge anavyokaa, anasema hey, wewe unamsifiaga yule mdogo wako baba, like, unamsifiaga mdogo wako baba. Hii issue vipi inasambaa? Why asisimamishe watu wake? Why sikidiva sikile na unaongea nini wewe, you stupid? Unaongea nini wewe? Ajua hata jistukiwe kibinti keti mradi onekane na mwongelea bosi. Blaza, unajua kaka, unajua banya sijui na lile pua na unajua wewe kaka wewe you used to. Wewe umekuja mimi nakusaidia una kanda mbili na kutoa mimi natoka Ilala. Mimi I'm driving you my car na kupeleka studio Magomeni pale juu wakina wale Big German walikuwa na studio pale Big German pale. Sasa hivi kuna duka lake kulia, kushoto kanisani pale. Tumerekodi marehemu nani complex studio yake wale ya yule nani. Wai, naenda kukumbuka kila kitu.
Yeah.
Nakwenda kurekodia wewe pale unavaa kanda mbili wasaidia, sorry. Na pesa zangu wasaidia.
No worries.
Leo hii wewe unakaa mitandaoni tu wapi tu wanasema mimi blaza hana si nini heshima. Are you serious? Just because bosi wako yule anakupa pesa si unaita chawa? Are you crazy? Hawana adabu, wana roho mbaya, watoto wa shenzi kabisa. Sky serious. Wana roho mbaya kabisa. Wanasahau everything. So nimeona juzi niko Arusha, Mr Blue wote wa mimi hiyo CHIDI BENZ ndo aliandika ile sini, unajiongelesha nini wewe? Mimi usiniletee hizo pigo zako, mimi usiniletee mapozi, mimi usiniletee sijui whatever, don't. I'm somebody else. Don't. Sina beef na mtu. Simuongelei mtu as a beef. Sina beef na mtu baba. Wakija wamwone shoot, they wa shoot. Wani uwe, wani uwe. Lakini watabaki na ile kwamba yeah bro, if it's true. Kweli brother, mimi kaniandikia Mr Blue wimbo nyumbani kwetu Tabata chumbani. Mdogo wake yule mdogo ana ujauzito, ndio vipi tena? Anyway. Ndo naandika na wino mwekundu, ndo ile story kama nikuandikia wino mwekundu, ndo naandika lile nipo lile ndo nimeandika lile mimi chorus ya Kiuchila sijaandika, nisiseme uongo, lakini ndo wimbo nimeandika mimi chumbani kwenu.
Lazima iwe hit.
Yaani kanda mbili manani nguo nguo manini chumbani, nimekaa chini na kuandikia wimbo.
Huo ni wimbo gani unaozungumzia?
Nipo, nilikuwepo, nitakuwepo.
Okay. Yeah.
Sema juzi chini niliandika, I don't want to know that. Usijikoshe baada ya kujua da, no, I don't want to know that. I don't want to know that. Usilete hizo habari za kuwakumbusha watu au kuambia watu eti CHIDI BENZ aliandika ule wimbo. Mimi sijawahi kusema hiyo.
Okay. Hapo ndo tunakuja kwenye why watu hawakuelewi. So alikupa credit, alifurahi, but why hukupenda?
Credit gani? Sijawahi kupata credit yoyote. Sky, mimi sasa hivi pocket zangu hizi hapa, I don't have any coins, but kuna watu mwana muziki yao, mfano kama yule HK Siasani Kundamai, ile Dar es Salaam stand up nimeenda kuiona juzi shuleni, ana 1 million
Iko kwenye page yake.
page yake.
Okay, channel yake YouTube.
It doesn't matter, we tu binadamu tu unashindwa kweli kusema huu wimbo mimi sikuandika, sikutunga, sikufanya nini, sijui na huyu alifanya nini, alipata wapi, alikula nini, alipata wapi, alifanya nini. Mimi ngoja tu jamani mpigie bana, nakuwa shwari shida, poa mwanangu, nakuona ma interview manini unaongea, unaona hauko vizuri mwanangu, siko vizuri mwanangu, dada sikiza mwanangu, tumia hapa tatu. Come on. Ndio mimi siwadai collab hiyo zote. Mwasiti hao nani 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 hao nani wao. Come on. Alafu nikija nikianza kusema hivi ndio baadaye atoke mtu aseme unajua mimi nilifanya nisema hivi. Why je kusema? Come on. Na mimi sidai. Unakumbuka nilikuwa na issue yangu ile na Boomplay.
Yeah.
Nilisemaje dakika ya mwisho? Sidai. Nataka tu kuwaonesha Waswahili nyinyi ambao pesa kwenu ni ngeni, wenda wazimu, mnatamana roho mbaya, mna mahela yangu ndo mnaishi nayo, mnakaa nayo. By the way, who's DJ Mwanga?
Huyu nani DJ Mwanga?
Ni blogger anaweka nyimbo.
Why can he even? Okay, ana namba yangu mimi 0764155608. Huyu DJ Mwanga nipigie kama ana namba yangu.
Kaweka nyimbo zako sana.
Imagine. Si DJ Mwanga, si DJ nani, si DJ nani, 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 why? Tamaa hiyo, unakula pesa ya mtu ambaye huyo mtu hujui anaishi vipi na mamake mzazi na watoto wangu, maisha yangu. Mimi sikudai, sifanyi chochote. Wewe unaishi, una mademu, una mke, si unafanya nini, una nini kwa pesa yangu? Unajisikiaje? Hata huyo DJ Mwanga mke wake anamuonaje? Anamuonaje? Baba hujaimpigia Chidi hata sijuagi na namba yake. Na umeposti manyimbo yake unayauzaga every day, una ma likes na views kibao, unapiga hela kibao, labda wanaishi vizuri na watoto wao paliko huko, sijui anaishi wapi, lakini huoni aibu mme wangu, yani hata mke wake yani. Yes, kama mme wangu huoni aibu, tunakula hizi pesa, tunaishi, watoto wanaenda shule, fanya nini?
Kumsanua.
Umeuliza mtoto wa Chidi aende shule? Umuuliza mme wangu, hata kama tumekaa kimya, ndo wizi huo. Wizi gani? Yule jamaa anung'unika rohoni, because somewhere wewe unapata tabu.
Yeah.
Roma nifanya naye nasikia harufu ina 1.2 million now, si ndio?
Yeah. Bado mpya sana hiyo.
Alright. Saa zingine naona kama vile unaweza kuongea watu wakaona hao jamaa complain, kwa sababu naonaga wasanii wengine wakiongea watu wanaona au jamaa ana complain sana, analalamika sana.
Wanalalamika sana. Yeah.
Sio nalalamika sana. Mfano mimi sidai. Kwa hiyo kabla hujasema shida analalamika sana, huyu jamaa afanye kazi analalamika. Nimekwambia sidai. Kwa hiyo sema usifuate ujinga ujinga tu ukaongea ujinga. Nishasema sidai, ila twende reality.
Hudai.
Nyimbo zako si unaziona bana, una nini? Una 165K, 174K, 170K, 170K, hii unazitumia milioni, alafu hii una milioni na CHIDI BENZ. Siongei kama nadai. Nataka asikie yeye aone brother anaongea kitu gani, anaongea ujinga ama nini, kwa sababu isifikie sasa tunabishana naye sasa ifanye interview aanze umenipa shilingi ngapi?
Ishu ya Roma hiyo nasikia harufu.
Yes, yani kwamba kwa hii ulionayo bwana mkubwa, kweli kwa pesa ni pesa nyingi sana sana, Sky ama uongo, 1.2 million.
Inategemea imeangaliwa wapi, maana hizi hesabu pia zinakuwa zinachanganya.
Doesn't matter, 1 millions, 1.2 millions ni nyingi unajua. Doesn't matter. Yenyewe tu.
Chidi, unaweza kahisi kwenye 1.2 amepata ngapi YouTube?
Sitaki kujua, tufanye mpata buku.
Okay, mi kwa sababu yes.
Get my point. Get my point.
Hata kama ni 100 sio?
I get my point.
Yeah.
Bro, nakuaje? Da? Anyway, huku mimi usiangalie mambo yangu ya huku nasikia harufu.
Yeah.
Ila mimi naiki hapa. Shika bwana ikiishi. Tuache hizi za chukua na kwa mtumie jiwe hapo. Kwa mtumie jiwe hapo. Kwa mtumie jiwe hapo. Plus jina lenyewe la kwangu. Wimbo wake uko tu nasikia harufu.
Ah, wewe ndio ulitoa hiyo jina.
Sasa wewe una pesa zake simu ikaongea mara yote inamaanisha nasikia harufu. Mimi nilifika studio nikakutana na Mada kwa issue yangu nyingine, nikawa maana vipi kuna chorus hapa, nikapiga chorus baada ya Roma, nikapiga chorus ya Roma, baada ya kupiga chorus bwana andika na verse, nikaandika na verse. Nasikia harufu, jina sio lake, ni langu mimi, na ndio maana nimeliimba nasikia harufu. Mimi mwenyewe tu nikaa nikafikiria, nasikia harufu, oh, iliingia tu feeling. Nasikia yake mimi mwenyewe, sio jina lake. Na uongo mbaya, mi Roma siseme vibaya, amenitumia visenti visenti hapa laki laki hivi, lakini there is, unajua kuna ile hali ya kwamba bro appreciate.
Na najua huna kitu wewe bwana brother. Sasa sikiliza, mimi hapa nakutumia boom.
Mm.
Yaani sio kwamba nasikia harufu, hiyo ni kwamba ya
Kama kaka.
yes, namwambia leo aone. Sasa shauri lake kama naye atakaa. Yaani hiyo maana yake kwamba bro, respect, respect bro. Mimi kama mimi, da bro, respect. Kikweli tungekuwa tuna 1.9 197K, lakini tumepiga milioni na bro upo wakati huo milioni, mimi akaunti yangu yenyewe hujapost. Si umeelewa?
Mm.
Si umeelewa?
Yeah.
Wote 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 ni tamaa tu, tamaa na ujinga tu, na kuja kuonana kwamba vile sisi wabaya. Mimi sio mbaya, simdai mtu, na najaribu kuwaambia wajione kwamba kuna maisha ya baadaye. Hata kina miradi hayo, kina nani kina nani, bado pia wana ma interview zetu wameziweka huko. Kuna vitu unapata somewhere.
Mm. Mm.
Yeah, tuongeeni ukweli. Why watu waone ukweli? Yaani mtu akifokonyoa baba baba CHIDI BENZ miradi anikuta, CHIDI BENZ tu baba anikuta, CHIDI BENZ SnS anikuta, CHIDI BENZ anikuta, CHIDI BENZ anikuta, CHIDI BENZ anikuta, ma interview anikuta, anikuta, anikuta. Nini waka nigga please. Easy tu. Mimi umeniambia jambo moja zuri sana wakati umeni approach kwenye interview, na ndio maana nikapenda nikasema nakuja na nitakuwa very sober.
Mm.
Bwana, mimi nataka tufanye kitu na vile vile mimi hicho kitu nataka pia nikiweke pia naye kwenye sehemu zako, kwenye mitandao yako na nini. I want you to get something. Who can nani kai kusema hiyo?
Mm.
Ndio by the approach imekuja. Wote Global Sudan unanikuta wapi wapi unanikuta wapi unanikuta wapi unanikuta wapi unanikuta. Nani amekusema wewe Chidi njoo? Maana kwa shwari fresh mama sema da brother. Thank you bwana. Nashukuru bwana. Mimi bwana na hii hapa.
Mm.
Why? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kuna hela ya chini mimi napata. Wasafi ukija unanikuta ma interview yale yote, ile pesa imeenda wapi? Kwa mimi nilikuja tu pale Wasafi nikavaa nguo zangu nikotoka nikaoga, najua mwenyewe sabuni gani kama mbunju au wapi au nini. Au vipi bwana, nikaoga nikavaa nguo zangu nikaja pale nikajishaua na nini, alafu nikatoka zangu huyo ningesepa zangu yani fresh tu. Na baadaye mnakuja mnanisema mimi mbaya. Na kati kuna pesa yangu iko hapo. Okay, na Clouds FM nimefanya ma interview hapo manini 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 jamani. Na by the way, namba moja katika mziki ni mtu wa kuitwa Joseph Kusaga
Yeah.
katika Bongo Flava yetu. Yaani huwezi taja mtu yoyote, hakuna kwanza mtu yoyote anaweza thubutu. Namba moja wetu ni mzee wetu Joseph Kusaga, namba moja wetu ambaye ni mzee wetu, afu ambaye mimi ni rafiki yangu kwa upande mwingine, na usiseme anikubali sana.
Na anakukubali sana wewe. Mm.
Usiseme anikubali sana. Hapana. Hayo ndio mambo ya kwamba nimeambiwa Diamond, Diamond nakupenda sana mdogo wako, anipenda sana sana nini nikafanya baba.
Anakukubali. Mm.
Ndio haya jamani. Dr. Dre anasemaje? I thought it with the king and this things they got. Nasahau.
Okay.
Yaani kwamba hii ndio shukrani yangu, shukrani yangu naipata. Hii line imesahau. Thanks I get this my F thanks I get. Ndio usiseme anikubali sana.
Mm. Like ulimposti wewe ukasema
No, sijamposti mimi mkubwa wetu Joseph Kusaga, niposti yeye kwanza, bora changanya, niposti yeye kwanza, yuko kwenye boti.
mm. Yeah, anasikiliza Dar es Salaam stand up.
Nasema Chidi Benz ndo msanii bora wa kipindi hichi chote.
Mm.
Wow. It was supposed to make a call.
Okay.
And tukija kwenye reality, mkuu hawezi kunipigia mimi sawa, lakini the way mimi ni msanii wake wa miaka yote, nimefanya kazi na kampuni yake kwa muda mingi na mambo mengi, Chidi vipi?
Mm.
Ujambo? Uko wapi? Sasa dase mimi leo nimefurahi tu, nimefanya hivi na hivi. Mjo sehemu fulani au hii simu yako namba yako ni boom.
Anatupia kitu pale.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwamba isije ikawa point kwamba sijawahi kila kitu akapewa pesa. Hali ilivyo ni kwamba nahitaji pesa. Si umeelewa sijui? Usiseme kwamba kwa hiyo kitu upewe pesa tu unataka kunipa tuzo.
Kwa sababu tuzo haiwezi kukusaidia kitu sasa hivi.
I need money because situation yangu Joseph Kusaga kama mkuu wetu anaijua.
Yeah.
Situation yangu Shigongo anaijua, situation yangu anaijua, situation yangu watu wanaijua, my situation watu wanaijua. Help me, don't make me screaming every day. Mfano my brother FA.
Yeah.
All right. Shout out kwake pia, waziri wetu. Alikuwa na mimi kwenye show moja ya ngumi. Sawa. Wewe Chidi, hii matatizo yako nimesikia hii juzi vipi? Kamera ngambia Chidi. Sema, nani? Yaani anaweza kwenda kuchukua kama chupa chai. Yaani una feel ile, unajua unasema wow. Yes, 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 yes. Kwa watu lakini mimi amua tu. Calm down. Kaambia why? Kaambia tatizo lilikuwa langu mwenyewe. Kivipi? Kaambia nilikuwa wrong place at the wrong time. Umeelewa sijui? Serious mwambie as a brother. Niambia bwana mimi nilikuwa wrong place at the wrong time. Ningekuwa mimi mwenyewe nimejiangalia niko wapi na nani nafanya nini na nini, ningeepuka nisingeenda, nisingewepo nini nisingenikuta.
So kimsingi unazungumzia ulivamiwa na watu mkagombana wakakujeruhi, yeah, wakachoma visu.
Wakanipiga piga mavisu. Yes.
So FA akawa kwamba tudili nao hawa.
Like kama brother yani nikutana naye akasirika yani kwamba bwana mimi nasikia mbona malizo mimi pole.
Okay. Yeah.
Sema vipi nasikia unajua sema nani wako wapi mimi nitaka nikawa mimi nataka nikawachukue yani kama chupa chai yani nikamwambia no bro don't.
Ikawa nase wale. Yeah.
Why cheating? Nikamwambia no don't. Mimi why? Nikamwambia mimi mwenyewe nilikuwa wrong place at the wrong time.
Yeah.
Tumeelewa, nilikuwa mitaani natafuta sifa zangu huko, mieusho manini, sijalala asubuhi, nimekesha naita yakanikuta kunikuta. Saizi yangu kwa msiwatafute wala nini, lakini simuona akia anakuonyesha kwamba bwana
Anajali.
kwamba bwana mimi sio mbona matatizo bwana. Bwana wanasema bwana mimi naweza kunani kuchukua ni kama yani vile chupa chai. Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo angalia sasa hiyo. Lakini kumbuka yuko busy yule jamaa. Sasa hivi kashakuwa waziri tena.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.